Janga la coronavirus ni janga la kitaifa. Limetaharukisha wengi na kusimamisha shughuli nyingi katika miji tofauti ulimwenguni. Mojawapo ya mji ulioathirika ni mji wa Mombasa kwa kufungwa sehemu za ibada. Ungana nami Lukman Mahmud kujua athari ya kufungwa kwa misikiti. Nilipata wakazi wengi na wanabiashara wakiwa wamefungiwa misikiti na walikuwa na haya ya kusema.
Hata kama msikiti ungefungwa, lakini sehemu ya nyuma ingeachia watu wanaswali, maana watu wana shughuli zao, wametoka mbali, hawana nyumba hapa. Na mwajua swala tano ni wajibu kwa kila Muislamu. Inakera sana sisi tukisimama hapa nje tuone imamu na watu wachache wanaingia ndani wanajifungia wanaswali, na sisi tuko hapa nje tukereka, hatuna pa kusujudia Mungu, na tulikotoka ni mbali sana. Kwa hivyo afadhali wangekuwa provision yoyote kwamba angalau wale hata kama mta control kwamba waingie watu wachache wachache itakuwa bora. Kwa maana hii ni kama kufungia watu swala kabisa. Mtu umetoka kwako, kama ni Likoni, kama Magongo, kama ni wapi, waja kubangaiza huku mjini. Swala imefika, lazima utekeleze wajibu wako. Ukienda huna jinsi. Sasa ukirudi adhuhuri na nini imekuruka, utafanya vipi?
Na mauti yapo, na ikiwa hii ndio sababu, hakuna ujanja. Ndio unakuta kwanza Muislamu kitu mauti haogopi. Labda sio kwa Muislamu, lakini hamna Muislamu utamtishia maisha kwa mauti atishike paka aende polisi akasema nitishia uhai wangu. Lakini asokuwa Islamu hilo analo, kwa sababu yeye amekubali kaumbwa, lakini hakubali kama kuwa yeye lazima ataondoka hapa duniani. Hata ile akiondoka yeye anachukua ni bahati mbaya, lakini mimi nakubali kuwa mauti yapo, sawa. Halafu kuna watu hapa ndani ya mji wametoka sehemu mbalimbali kuja kutafuta maisha hapa, kazi maana yake. Sasa ikifika saa za swala, yule anatarajia aje msikitini aswali, sawa, hana mahali pengine pa kuswali. La tupeleka wapi hilo? Sawa. Sawa, maradhi hatuwezi kuepukana nayo, sawa. Halafu tatu, kama si tuogopa virusi, kwa nini tukimbile funga msikiti tusisimamishe huduma ya feri?
Wengine niliwapata wakisali nje.
Jambo la kufungua msikiti ni kama kuna hadithi moja hata Qur'an vile imeongea, ule mdudu chungu yule alipoambia wenzake kuwa basi ingieni kwa mahali maskani zenu kwa sababu jeshi linakuja, jeshi la Sulemani. Kwa hivyo kama ugonjwa huko na umedhihirika huko, Waislamu tuvumilie, maana kujilinda pia ni vizuri. Na uchungu kweli tumefungiwa, lakini ni hali na imebidi.
Nami nilijiunga na kuswali nje kufuata sheria na kanuni. Sote tuhakikishe tunafuata masharti, tuoshe mikono kwa sanitizer, tujiweke mbali na makundi na tufuate maagizo tuliyopewa.